Bwana Yesu asifiwe. Paulo alijua hili, mtumishi wa Mungu Paulo akasema neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu. Alijua hili kwamba hatukui kwa mengine yote bali kwa neno la Kristo. Tunakuwa kwa neno la Kristo. Kolosai 3:16. Kolosai 3:16. Kolosai 3:16. Tunasoma neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu. Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu, si kwa uchache bali kwa wingi, lijae mpaka pomoni. Ukiongea hivi unazungumza maneno ya Mungu. Unasalimiana na mtu, ni maneno ya Mungu yanatoka tu, yana flow hivi. Bwana Yesu asifiwe. Unazungumza hata kama unafundisha ni mwalimu, mifano yako mingi itakaa mifano ya kimungu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unapiga stori na majirani zako, stori zako zimekaa zimejaa neno la Mungu. Hauongeongei mengine ambayo si ya kimungu, hapana. Mifano yako yote ambayo utakayotoa katika mazungumzo yako yamebezi kwenye neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mmoja akaniambia, we kiongozi bwana, we kila kitu neno la Mungu linasemaje? Neno la Mungu linasemaje? Neno la Mungu linasemaje? Neno la Mungu linasemaje? Sasa nataka nikupe mfano gani? Mfano upi? Maana akiniuliza kitu naomba sikiliza, kwani katika hilo neno la Mungu linasemaje? Alafu naanzia pale, tunaanza kuelekezana hapo. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hili hichi kitabu hichi, Mungu alijua bwana, hichi kitabu yaani hii ina kila kitu. Haleluya. Humu kuna kila kitu, kuna majibu ya sintofahamu zote, kuna majibu ya maswali yote ulionayo humu. Kwa neno la Kristo hili likijaa ndani mwako, yaani una majibu ya kila kitu. Adui akileta hivi una jibu la kumpa, akija kwa yangu nyingine umejaa neno. Mpaka anasema sasa namwingiaje huyu bwana? Kila mahali amejizatiti. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Paulo akasema neno la Kristo likae kwa wingi ndani yenu. Neno likikaa sasa kuwa mwombaji utapokea. Lakini leo ajabu, watu wanakuwa ni waombaji, wanafunga, wanaacha kula na kunywa, alafu kwenye neno wako very shallow, hawajui. Mafunuo yakija huko, kwa sababu hawana ufahamu wa neno la Mungu, ni rahisi kupotea. Ni rahisi kupotea kwa sababu hawana ufahamu ule utoshao wa neno la Mungu. Roho lazima uilishe, na wakuilisha ni wewe mwenyewe. Haleluya. Mambo ya kufanya kwa ajili ya mwili. Mambo ya kufanya kwa ajili ya mwili. Kwa kuanzia tu, mwili ndiyo sehemu mbaya zaidi katika mwanadamu. Mwili. Katika zile tatu, roho, nafsi na mwili, mwili ndio mbaya zaidi. Mbaya. Mbaya sana. Mwili. Mbaya. Paulo, mtumishi wa Mungu Paulo alifahamu hili. Akasema kwamba ndani ya mwili wangu halikai neno jema. Hakuna wema humu. Humu kuna ubaya tu upo. Humu kuna ubaya tu umejaa, umekithiri. Hakuna uzuri kabisa. Unajua kwa nini mwili ni mbaya? Mwili ni mbaya. Kwa mfano, ukilala usiku, umelala usiku hata kama umekula ama hujala. Ukiamka asubuhi, unajisikiaje kwenye kinywa chako? Unasikiaje kinywani mwako? Semeni kwa sauti, unasikiaje mdomoni mwako? Mbona hamtaki kusema au nyie hayu hivyo? Bwana Yesu asifiwe. Ukiamka asubuhi, mdomo automatically unanuka. Na ni masaa machache tu. Wakati unaenda kulala saa 6 usiku au saa 7, ulikuwa hata unuki. Kama umeoa na mke wako hivi, wala asikii chochote. Ila umeufunga, umelala, umeamka asubuhi ile. Mama fulani, mke wangu habari za asubuhi. Mdomo bwana. Tusisemeshe kasoti kwanza.
Jamani, ni kweli ama ni uongo? Miili hii ni mibaya kuliko roho, kuliko nafsi, lakini tunayo. Ndio vazi ambalo Mungu ametupa tuwe nalo ulimwenguni humu. Miili. Tunatoa vitu vichafu mwilini. Hata jasho tu hili najifuta hapa hivi, baadaye ile nikachifu nikikupa unuse. Jasho tu hili, si ni maji haya yanatoka haya? Lakini baadaye chukua alafu fanya kunusa kwa pua uone, unakimbia mwenyewe. Ndio maana wakadesign kuwepo na maperfume na mafuta ili kupunguza ubaya wa harufu ya miili yetu. Kabla ya kutoka lazima ujipulizie kwanza, ili hata baadaye ukisweat umekuwaje, ile perfume iweze kuzuia zuia harufu ile mbaya katika miili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Miili ni mibaya. Sasa ukifa ndio mbaya zaidi. Kama hujawahi kusikia harufu ya mwanadamu aliyekufa, omba usisikie. Ni mbaya, haina mfano. Haina mfano kuliko mnyama yeyote yule. Ifai. Nakumbuka tukiwa tumaliza chuo, kuna rafiki yetu alikufa. Alitekwa, akauawa, alafu akapotea. Hakupatikana kwa muda mrefu. Wakati mmoja huko alipokuwa ameuawa, ametupwa kwenye makalvati, akapatikana huko, na kilichowafanya watu wamuone ni harufu. Harufu ilisikika, wakaona kuna mwili mahali, wakaenda kuchukua, wakapeleka mwili polisi pale Kimara. Nakumbuka ilikuwa kusogelea kituo cha polisi ni kazi, kila mtu ameshika pua yake namna hii, harufu ni nzito, haivumiliki. Ndio miili yetu ilivyo, ndio hii ambayo tunaivisha, ndio hii ambayo tunaringa nayo. Hii ni mzuri bwana, ukiangalia ilikuwa sema yes, Mungu alitulia alipokuwa ananiumba, iko vizuri, mweusi inang'aa, mweupe sijui nikoje. Tunaiogesha mara kwa mara, tunaipamba sawa sawa, lakini ndio mibaya kuzidi mingine yote. Warumi sura ya 7 mstari wa 18. Warumi 7:18. Warumi 7:18. Kwa maana najua ya kuwa ndani yangu, yaani ndani ya mwili wangu, halikai neno jema. Paulo anasema ninajua ndani yangu halikai neno jema, hakuna jema humo kwenye mwili wangu, ni ubaya ubaya tu. Bwana Yesu asifiwe. Na Paulo huyu huyu akasema kwamba kila mmoja wenu ajue kuuweza mwili wake. Mwili huu lazima ucontrol wewe mwenyewe, lazima ucontrol, lazima udiscipline, lazima ufundishe namna ya kuenenda mara baada ya Mungu kutufanya kiumbe kipya. Roho imekuwa kiumbe kipya, mwili ni ule ule. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mwili ni ule ule, haubadiliki. Mwili ni ule ule. Mwili utakwambia nataka nikalale, nipeleke kitandani nikalale. Utakwambia nataka nikaoge sasa hivi nimesweti, kaniogeshe. Umeokoka ndio, lakini mwili ni ule ule, haubadiliki. Haleluya kanisa. Mwili ni ule ule. Mwili kama kuna hisia za kulia utalia. Si kama umeokoka sasa mwili wako utabadilika, utakuwa ulia. Hasha, utalia kama kawaida. Ni ile ile. Mwili ni ule ule. Wakorinto wa kwanza sura ya 9 mstari wa 24 na wa 27. Wakorinto wa kwanza sura ya 9 mstari wa 24 hadi ule wa 27. Tunasoma Korinto wa kwanza sura ya 9 mstari wa 24 na wa 27. Je, hamjui ya kuwa wale washindanao kwa kupiga mbio hupiga mbio wote, lakini apokeaye tuzo ni mmoja? Pigeni mbio namna hiyo ili mpate. Na kila ashindanaye katika michezo kujizuia katika yote, bali hao hufanya hivyo kusudi wapokee taji iharibikayo, bali sisi tupokee taji isiyoharibika. Hata mimi Paulo, hata mimi napiga mbio vivyo hivyo, si kama asitaye; napigana ngumi vivyo hivyo, si kama apigaye hewa, bali nautesa mwili wangu na kuutumikisha, Isiwe nikiisha kuwahubiri wengine, mwenyewe niwe mtu wa kukataliwa. Haleluya! Huyu ni Paulo anatuambia namna ya kuweza kufanya mwili. Anasema mimi nautesa mwili wangu, nautumikisha, sihurumii kabisa, no, nautesa, nautumikisha. Bwana Yesu asifiwe. Biblia ya Kiingereza inasema kwamba I discipline my own body. Ninaufundisha nidhamu fulani, ninaucontrol, siuachiachii hivi hivi, hapana, ninaudiscipline. Mimi nimekuwa kiumbe kipya, mwili wangu sasa lazima niuzoeshe namna fulani ya kuwa kiumbe kipya. Haleluya! Kumbuka mwili hubadiliki, ni ule ule. Unataka mambo yale yale ya kimwili, hubadiliki. Kama umeumbwa na hasira, ikitokea tukio la hasira, hasira zitawaka kweli kweli. Mwili ni ule ule. Ndio maana maandiko yanasema kwamba muwe na hasira bali msitende dhambi. Iwepo ndio, lakini si kutenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Maana miili ni ile ile, haijabadilika. Ni ile ile tunayo. Paulo anasema nautesa mwili wangu, nautesa mwili wangu na kuutumikisha, isiwe nikisha kuwahubiri wengine, mwenyewe niwe mtu wa kukataliwa. Unajua miili hii tusipoangalia itafanya watu wengi wasizingie mbingu. Miili wala si jambo lingine. Roho kweli imebadilishwa, Mungu ameweka roho nyingine, lakini miili tatuzuie. Paulo anasema kwamba nautumikisha mwili huu, unautumikisha. Tesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 4. Tesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 4. Waraka wa Tesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 4. Paulo tena hapo anasema kila mmoja wenu ajue kuuweza mwili wake katika utakatifu na heshima, si katika hali ya tamaa mbaya kama mataifa wasiomjua Mungu. Haleluya. Kila mmoja wenu ajue kuuweza mwili wake katika utakatifu na heshima. Lazima ujue mwenyewe kuuweza mwili wako. Jue mwenyewe, udiscipline, ucontrol mwili wako mwenyewe, maana ukiwachiachia huo utakuangamiza mwili. Mwili ni ule ule, haubadiliki, ni ule ule. Kwa ndani roho ndizo ambazo zinabadilika, lakini miili inabaki ile ile. Paulo anasema kwamba kila mmoja wenu aweze kuuweza mwili wake katika utakatifu na heshima, si katika hali ya tamaa mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na hii ndio maana ndoa ni ngumu. Asikudanganya mtu kama ndoa ni nyepesi. No, ndoa si lele mama. Kwa nini? Ndoa ni muunganiko wa miili miwili, sio roho. Huu mwili ambao hauwezi kuokoka mpaka Yesu anarudi, huu hauokoki, haubadiliki, huu haufanyi kuwa mpya huu. Sasa kuna huu mwili wa Elisante ambao haubadiliki, hauwi kiumbe kipya, unaunganishwa na mwili mwingine wa Susan ambao wenyewe hauokoki wala ubadiliki. Alafu hii sasa watakuwa mwili mmoja. Kwa kama ni dhambi inakuwa ni mbili zinaungana. Unategemea nini hapo? Unategemea nini? Biblia inasema kwamba hawa wawili watakuwa mwili, watakuwa nini? Mwili mmoja, sio roho moja. Kwa hiyo inategemea kati ya mume na mke, kila mmoja ameuweza mwili wake kwa kiwango gani, ndio ndoa itakuwa successful. Kama kila mmoja hawezi mwili wake, anauachiachia tu mwili, leo maombi siendi, mimi nalala, haya na mimi pia leo ibada siendi, kila mmoja anafanya apendavyo, hakuna kucontrol mwili, ndoa hiyo ina shida. Ndoa hiyo ina shida, shida ina balaa. Kwa nini? Miili hii miwili yote haiokoki, yote haiwi kiumbe kipya, imekuwa moja, sio roho, sio roho. Lazima mwanaume ajue kuuweza mwili wake katika Bwana, au control, au tese, utumikishe. Hali kadhalika mke naye hivyo hivyo. Ndio hapo tunaona kwamba kuna matunda mema katika ndoa.
Mbali na hivyo hatuwezi kabisa kuona. Patakuwa na migogoro Januari, migogoro Disemba, wakati wote migogoro. Askofu yuko wapi? Bwana, mimi na neno juu ya mke wangu bwana, mimi na neno bwana juu ya mume wangu bwana, askofu mimi vile hivi hivi. Migogoro haiishi. Kwa nini? Nini shida? Nini? Mungu atusaidie kanisa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ukisikia habari ya maombi ya kufunga, ni vyema sana ufunge. Unapofunga unautesa huo mwili kwa kiwango fulani, unautumikisha, unaudiscipline kwa level fulani. Wewe kama ufungi kuanzia Januari mpaka Disemba, ndugu yangu, unaongozwa na mwili, hauongozwi na roho. Yes, kama huwezi kufunga Januari siku 31 mpaka Disemba siku 31, ukumbuke lini ujana na kufunga, unaongozwa na mwili, na huo mwili utakutokomeza, utakupeleka kabisa kuzimu, wenyewe unakuongoza. Niko na ndugu yangu mmoja, yani yeye Mungu atusaidie. Huyo ndugu yangu huyo asipokula anatetemeka mpaka basi. Sima kwambia wewe una mapepo, inabidi nikuombee wewe. Sio kawaida hii. Mimi siwezi bwana, yani siwezi, yani siwezi. Nikamwambia wewe umeokoka ufungi? Yani kufunga na kuina kwa mtihani. Inakuwa mtihani. Mtihani mtu wa Mungu. Ukiambiwa, ukisikia hapa tangazo la maombi ya kufunga, kimbilia. Ukifanya hivyo kwa wiki hiyo umeutumikisha mwili wako. Hata zile tamaa za mwili zile hutaziona zikiibuka. Kwa sababu gani? Umeutumikisha mwili katika wiki husika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Ukisikia maombi ya kufunga mwezi mzima, funga, omba, unautumikisha mwili huo, unautesa. Ukiuachiachia hivyo utakugharimu roho yako. Utaigharimu roho yako ambayo ina thamani kuu kuliko mengine yote. Tagharimu. Lazima ujizoeze, ujifunze kuutumikisha mwili na kuutesa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Galatia 5:19. Galatia 5:19 mstari wa 21. Galatia 5 mstari wa 19 mpaka ule wa 21. Tuone hapo matendo ya mwili ni aina gani. Galatia 5:19 mstari ule wa 19 mpaka 21. 5 mstari wa 19 mpaka 21. Tunasoma. Basi matendo ya mwili ni dhahiri. Matendo ya nini? Ya nini matendo ya mwili? Anasema matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Haleluya! Haya ni matendo ya mwili. Na hata pamoja kama umeokoka, umekuwa kiumbe kipya, bado una mwili. Haya matendo ya mwili si matendo ya mwili ya mtu ambaye hajaokoka. Biblia haisemi kwamba matendo ya mwili ya wasioamini. Haisemi hivyo. Inasema basi matendo ya mwili ya yeyote yule mtu ni dhahiri, ambayo ni haya tumeyasoma: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi. Soma mwenyewe hapo, yako mengi sana. Matendo haya ya mwili yapo tu, hata kama umeokoka yatakuwepo, yako matendo ya mwili. Ndio maana mtu anaweza kama ameokoka bado akawa ni mwasherati, mwili hujabadilika, bado tamaa hizo ziko pale pale. Huo ni uumbaji wa Mungu. Unafikiri unaweza ukaombea hizo tamaa sio zikawaje? Si, yani inabidi uwe na namna fulani ya kutisha na kutesa mwili uwe chini, uweze kuwa katika control yako mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Matendo ya mwili dhahiri, matendo ya mwili. Na maandiko yanasema ya kwamba tumepata uhuru katika wokovu, tumepewa uhuru, lakini uhuru wetu huo usiwe sababu ya kufuata mwili. Uhuru tulio nao usiwe ni uhuru wa kutii matakwa yote ya mwili. Wagalatia sura ya 5 mstari wa 13, hapo tunasoma.
Maana ninyi ndugu mliitwa mpate uhuru, lakini uhuru wenu usiwe sababu ya kufuata mwili. Uhuru, tuna uhuru, lakini uhuru huo usiwe sababu ya kufuata mwili. Ndio maana alipenda hili kanisa. Kuna namna ambavyo tumejifunza. Watu wengine wanaweza kadhani kwamba ni kama tu wajinga ama tukoje. Kuna maana kubwa. Kuna maana kubwa. Hapa kanisani hatukumbatiani dada na kaka. Ushawahi kuona tunakumbatiana hapa? Ushawahi kuona? Labda mimi hapa ninaenda kwa dada Ana pale namkumbatia. Ushawahi kuona? Ushawahi kuona? Nitamkumbatia mke wangu, ikibidi sana nitamkumbatia mdogo wangu. Hilda, naomba usimame. Tena nasema ikibidi sana, sio sana. Ikibidi sana, kama ni kwa lazima nitamkumbatia yule. Lakini wengine wote, miili haiokoki hii. Haiokoki hii miili. Ukikumbatiwa hapa na kaka na dada, baadaye tunaona alinikumbatia bwana. Yaani bwana, humu haitoki hiyo. Baadaye anakuuliza, hivi namba ya fulani naipata wapi? Namba yake iko wapi yule mtu yule? Alinikumbatia. Acha bwana. Bwana Yesu asifiwe. Inaonekana kama sheria za kijinga, lakini zina maana kubwa. Miili haiokoki. Miili hii ni ile ile. Kama ina tamaa, tamaa bado ziko pale pale. Ndio maana tunaambia kwamba kila mtu aoe, awe na mke wake, naye mwanamke pia aolewe. Tamaa zipo kwenye miili. Bwana Yesu asifiwe. Zipo kwenye miili humu. Wewe kama uoe na umri umefikia kuoa ama uolewe, ile tamaa unadhibiti vipi? Unadhibiti vipi? Bwana Yesu asifiwe. Miili haiokoki. Hapa hakuna kukumbatiana kono, Bwana akubariki, amen, imetosha. Wala bodaboda hatukai mshikaki kaka na dada, no, fanyi hivyo. Yaani serious, Mama Fredi akae bodaboda mshikaki na Baba Sabibi pale, we no, haiwezi kuwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Mama Sabibi na Baba Sabibi wanaweza kama mshikaki, no shida, lakini haiwezi kuwa kwa watu ambao ni kaka na dada katika Kristo. Hakuna, hakuna, kuna mipaka. Miili haiokoki. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja lazima uweze mwili wake. Lazima ujue, unataka kujua kuuweza mwili wako. Na kila mtu mwili wake una dhambi ambayo inampelekesha. Mwingine dhambi yake tu ni kusengenya, mwingine yeye ni matukano yako mepesi mdomoni, mwingine ni kurusha ngumi. Wewe unataka uweze mwili wako, ujue Bwana, mimi Bwana mwili wangu katika jambo hili ni mwepesi kweli kweli. Huo wepesi huo udhibiti wewe mwenyewe. Dhibiti. Kama kuna vikao vinakuita uende ukasengenye huko, acha vikao hivyo. Sema siendi kule, najifungia ndani kwangu. Aliyekuja kukufuata kwamba njoo tukwambie habari za mtu fulani, mwambie hapana, mimi kuna majukumu hapa, nimeachiwa ya muhimu na sina mtu wa kumwachia. Nayafanya. Zuia mwili wako. Acha kwenda kwenda huko kushiriki dhambi na uovu kupitia mwili wako. Dhibiti mwili. Zuia mwili. Huo ukiuachiachia utakupeleka kabisa motoni hivi hivi, unajiona mwili. Sijui hapa kwenye mwili kuna nini? Mwili. Mwili. Lakini ndio vazi ambalo Mungu ametupa na hatuwezi kulivua. Na ndio maana Yesu akija tutaacha hii miili, tutavikwa miili mingine ya mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anajua hii haiwezi kabisa kurithi ufalme wa Mungu, haiwezi. Hata kumwangalia Mungu kwa utukufu wake kwa miili hii ambayo ina uovu na dhambi haiwezekani. Mungu alipojifunua kwa Musa, ilibidi Musa ageuke, alafu na Mungu, Biblia inasema kwamba alijigeuza akaonyesha mgongo. Kwa sababu huo utukufu miili yetu haiwezi kuhimili. Miili hii ni baya. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu, mambo ya kufanya kwa ajili ya nafsi. Nafsi. Nafsi ni sehemu katika mwili, sehemu katika mtu ambayo inaweza ikafundishwa.
Na ndiko ambako hisia ziko. Nafsi inaweza ikalia, nafsi inaweza ikahuzunika, nafsi inaweza ikafurahi, nafsi inaweza ikafundishwa 1 jumlisha 1 ni 2. Nafsi. Uwekezaji mwingi katika uso wa nchi ni katika nafsi. Mtu anasoma kuanzia darasa la kwanza mpaka la saba, la form 1, kidato cha kwanza mpaka kidato cha sita, chuo kikuu, vyote hivyo ni nafsi ya mtu inafundishwa. Nafsi. Nafsi. Biblia ya Kiswahili inatumia neno nia au akili. Nia au akili. Biblia ya Kiingereza inasema mind. Mind au soul. Mind au soul. Bwana Yesu asifiwe. Nafsi nazo pia lazima zibadilishwe. Warumi sura ya 12. Warumi 12 mstari ule wa pili tunasoma. Warumi 12 mstari wa pili. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema na kumpendeza na ukamilifu. Mgeuzwe na kufanywa upya nia zenu. Mgeuzwe na kufanywa upya nia zenu. Geuzwe. Nafsi zetu hazina budi nazo pia kugeuzwa. Mungu anasema nafsi zenu na zigeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu kabla hajamwamini Yesu, ziko tabia, iko mienendo, ziko namna mbalimbali ambazo tumetoka nazo huko, namna za dunia na kadhalika. Tunapokuwa tumeokoka, Mungu anasema ya kwamba lazima mtoke katika mwenendo wenu usiofaa mliopokea kutoka kwa baba zenu. Kuna mwenendo tunao tumeupokea kutoka kwa baba zetu. Mungu anasema lazima tutoke, lazima tutoke humo, tuache tabia zetu, mienendo yetu lazima ibadilike. Lazima kuwepo na uumbaji mwingine katika nafsi na nia zetu. Lazima uumbaji mwingine uwepo. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ni kwamba kama mtoto akifikisha miaka 6, miaka 7 anapelekwa kusoma darasa la kwanza. Maana yake nafsi yake pale inafundishwa vitu fulani. Anafundishwa 1 jumlisha 1 2, 2 jumlisha 2 4, 3 jumlisha 1 4, 7 jumlisha 2 9. Baadaye na hesabu za kuzidisha, 4 mara 5 20, 5 mara 2 10. Hakuna mtu ambaye amezaliwa anajua hivyo automatic, haipo. Haipo. Kila mtu lazima aketi chini ya mwalimu afundishwe, aiprogram akili yake, ana program, anawekeza ufahamu na uelewa mwingine, anawekeza ufahamu mwingine, anatumia muda. Elimu ya msingi miaka 7, kuna vitu anawekeza humo, anawekeza. Elimu ya sekondari miaka 6, kuna vitu anawekeza, anajaza kwenye ufahamu wake, kwenye akili yake. Nafsi ya mtu huyu inajazwa vitu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa vitu vingine ambavyo nafsi zinajazwa sio vitu vizuri, ni vitu vibaya. Ni vitu vibaya kabisa. Mungu anasema ya kwamba mara baada ya Mungu kutufanya viumbe vipya, lazima nafsi zetu na nia zetu zigeuzwe, tuanze kuweka humo vitu vipya, vitu ambavyo ni vizuri zaidi, vitu ambavyo vinafaa nafsi hiyo ambayo tayari roho kule imefanywa kwa kiumbe kipya. Bwana Yesu asifiwe. Nafsi lazima ibadilike, lazima uiprogram upya. Kompyuta kabla hujaanza kutumia si kutype Microsoft Word si nini, kuna programs zinaingizwa mle ndani. Ukinunua tu yenyewe hivi haiwezi kukufanyia yale ambayo unataka kufanyie. Lazima kuna vitu unaviprogram kule. Bwana Yesu asifiwe. Akili zetu zimeumbwa namna hiyo hiyo, nafsi zetu pia Mungu ameziumba hivyo hivyo. Unaweza uka program ukaweka vitu.
Vitu mle, alafu vitu hivyo baadaye vikawa vinatoka, vikawa vinafaa. Na watu wengi hatuprogram nafsi zetu. Hatuprogram. Tumeokoka ndio, lakini nafsi tumeziacha, hatuziprogram kabisa. Hatuweki vitu vingine vipya vya kimungu humu ndani. Hatuviweki. Hatuviweki kabisa. Efeso, baraka kwanza wa Petro. Petro wa kwanza 1:18. Petro wa kwanza 1:18. Petro wa kwanza 1:18. Tunasoma. Nanyi mfahamu ya kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mliopokea kwa baba zenu. Kuna mwenendo tumeupokea. Mungu anasema mwenendo huo haufai, usiofaa. Lazima tugeuzwe nia zetu, lazima tuwe tofauti. Efeso 4:17. Efeso 4:17. Efeso 4:17. Basi nasema neno hili tena nashuhudia katika Bwana, tangu sasa msienende kama mataifa waenendavyo, katika ubatili wa nia zao. Ubatili wa nia zao. Ubatili wa nia. Ubatili wa nia. Mataifa wanaenenda katika ubatili wa nia zao, nafsi zao. Mambo ya huko ni ubatili. Mara baada ya Mungu kutubadilisha, lazima tuachane na mambo ya mataifa yaliyobatili. Bwana Yesu asifiwe. Akili yako, nafsi yako, lazima uiprogram vitu vingine. Ndio tunaambiwa kwamba ukiokoka, kuwa na Biblia yako, soma Biblia. Unaposoma Biblia kuna vitu vibaya unavitoa, alafu kuna vitu vingine vizuri vya kufaa nafsi yako unaviweka. Unatoa vibaya, unaweka vizuri. Kule Makondeni nikawaambia ninataka kama kila mtu aliye mshiriki wa kanisa hili awe na Biblia yake. Awe na Biblia yake. Ni ajabu na kushangaza, mtu wa Mungu hana Biblia. Alafu ukimwangalia ana nguo za pesa nyingi kweli kweli. Biblia ni shilingi 20,000, 10,000. Pesa ndogo sana. Lakini watu wengi hawana. Na hawana kwa sababu hawajui kuna umuhimu wa kuprogram akili zao katika upya mwingine wa kimungu. Na huwezi kuprogram bila kuwa na kitabu hicho cha Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Una program pale ambapo unajisomea neno wewe mwenyewe. Na unapokuja ibadani ndipo hapo una program akili yako, una program nafsi yako, kuna vitu unajifunza humo. Una program. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Una program akili yako, una program katika mengi. Nilipookoka mara ya kwanza, swala la kutoa zaka lilikuwa ni jambo gumu kweli kweli, zito. Kutoa zaka, pata 100,000 shilingi 10,000. Akili niliyopokea kutoka kwa baba yangu, baba zangu, asili ya ulimwengu huu, hainiambii habari ya zaka, hainifundishi hivyo. Na kumbuka nimeokoka, nafsi haijaokoka. Roho ndio ambayo Mungu amefanya kiumbe kipya, lakini nafsi bado ni ile ile. Ni sawa na nafsi bado ni ile ile. Kwa nafsi bado haielewi habari ya zaka. Ni hadi pale ambapo Mungu amesema na mimi akanifundisha, nikaprogram upya akili yangu kwamba katika kila hela ambayo naipata lazima nitoe zaka. Wengi hapa hatuprogram akili zetu, ndio maana zaka linakuwa ni jambo zito kweli kweli. Haujaprogram akili. Ukiprogram itakubali tu. Lana wa kuprogram ni wewe mwenyewe. Lazima uambie Bwana, akili katika shilingi 10,000 hii, 1,000 ni ya Mungu. Hii siigusi. Hii ni ya Bwana, hii ni sehemu takatifu ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na sadaka zingine zote lazima uprogram nafsi yako. Usipo program utabaki hivyo hivyo, umedumaa. Watu tunashangaa, fulani sio miaka mingi, mbona yuko vile vile katika eneo hili? Nini kimempata? Haja program bado akili yake. Program lazima utoe mengine yasiyofaa humo, uweke yale ambayo yanafaa na kunawirisha nafsi yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba tunatafakari nini? Tunatafakari nini?
Mara baada ya kuokoka. Wafilipi sura ya 4 mstari wa 8. Wafilipi 4:8. Nini ambacho natafakari? Wafilipi 4:8. Tunasoma. Hatimaye ndugu zangu, mambo yoyote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo ya staha, yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema, ukiwapo wema wowote, ikiwapo sifa nzuri yoyote, yatafakarini hayo. Haleluya. Tunatafakari nini watu wa Mungu? Mungu hapa anasema ya kwamba mambo yote yaliyo ya staha, yaliyo ya haki, yaliyo safi, yenye kupendeza, yenye sifa njema, wema wowote, sifa nzuri yoyote, yatafakarini hayo. Sio mambo mengine ambayo ya mwenendo wetu wa mwanzo baba zetu, mambo yasiyofaa tuyatafakari hayo. Hapana. Ndani ya Kristo yatafakarini mambo yaliyo mazuri, mambo ya staha. Tukiwa hivi, hata kusengenya hatuwezi kusengenya, hata kumsema mtu kwa ubaya huwezi. Bwana Yesu asifiwe. Maana Mungu anasema ya kwamba mambo yaliyo ya staha, yaliyo ya haki, yaliyo safi, yenye kupendeza, yenye sifa njema, kama kuna wema wowote, sifa nzuri yoyote, yatafakarini hayo. Hata juu ya wapendwa wenzetu, tafakari yale ambayo ni mazuri, yale ambayo ni mema. Kama kuna ubaya unaosikia, tupo huko, achana nao, usijiingize huko. Nafsi yako unaposhirikisha mambo kama hayo, unaharibu nafsi yako wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pale ambapo umeweza kufanya hayo yote, umelisha roho yako kwa uaminifu, umecontrol, umediscipline mwili wako na umeprogram akili yako mambo mengine, ndiko pale ambapo mtu akikuona hivi anasema yes, huyu ni kiumbe kipya, huyu ni kiumbe kipya. Wala hahitaji kujitambulisha, wala hahitaji kujipigia kifua popote pale. Mtu akikuona tu hivi anasema hakika huyu ni kiumbe kipya. Bwana Yesu asifiwe. Kama huko bado huoni mambo mengi ambayo tunajifunza hapa yako hivyo, tambua kabisa bado hujawa kiumbe kipya, bado hujawa kiumbe kipya. Na Yesu ajapo katika hali hiyo, hatuwezi kabisa kurithi uzima wa milele, hatuwezi. Akamwambia Nikodemo, mtu asipozaliwa mara ya pili na kuwa kiumbe kipya hawezi kurithi ufalme wa Mungu. Tusimame tumshukuru Mungu kwa yale ambayo tumejifunza.